Nataka tuseme hii mambo ya nini mabishop venye waliongea. Bishop waliongea ukweli. Na Ruto ni lazima arekebishwe. Hakuna haja ati tumdanganye. Hii uongo yake imekuwa too much. Sasa kama Soweto mumedanganywa, uongo bana. Soweto jana mmedanganywa mtajengewa ma stadium. Stadium gani mnaziona? Hawa watu wamerauka hapa. Si mliambiwa leo tu zitaanza. Mumeiona? Mumeiona leo? Si alisema ataanzisha leo kazi. Hakuna kazi yoyote nimeona. The same way ukatuambia barabara ya Soweto kutoka 17 utakuwa umeitengeneza. Uongo bana. Uko na uongo nyingi, uongo bana. Tumechoka na hizo uongo zako. Na mabishop penye muko, endeleeni kumwambia ukweli mpaka ajue. Hii uongo amekuwa nayo nyingi. Tena hatujui kwenye ataenda Sunday, aende adanganyane bado. Venye anaendelea kudanganyana hivi tumechoka na yeye. Si tunataka aende kabisa. Alafu kuna kitu kingine nataka niongelee, Paul Njoroge. Paul Njoroge ndio atakuja kwa kiongozi.
Haiko kwa member, haiko kwa mada. Haiko kwa mada. Mada ni tatu, na kama hutaki na kutoa naleta mwingine. Continue.
Sawa. Nataka niseme, unaona huu president mwenye anaendelea kutuambia hapa uongo kabisa, hiyo ndio hatutaki nayo. Sisi tunataka tutafute mtu mwenye ataingia kwa hizo viti. Mtu kama Kalonzo Musyoka ndio ataweza kutoa huyu mtu kwa hiyo kiti kabisa. Hakuna kitu ingine. Mtu ni Kalonzo Musyoka ndio ataweza. Na hiyo coalition enye inakuja Kalonzo Musyoka ikiona akina nani, hiyo ndio tunaona itaweza. Hakuna ati mtu mwingine pale. Kalonzo Musyoka ndio ataweza kupeleka huyu president wa uongo Sigoi, atazega kizeganga. Na ndio tutaamuka asubuhi na mapema kuweka Kalonzo Musyoka. Na ndio tumeamua kama Wakikuyu wa Central, Kalonzo ndio anaweza. Na ndio tumesema Kalonzo asubuhi na mapema. Hakuna haja tudanganyane. Kalonzo ndio ataweza kutujengea barabara zetu na kutujengea hizo nini za nyumbani. Hizo ndio vitu zenye tunaweza kushughulika. Naye ndio mtu kama Wangema community. Hakuna haja tudanganyane. Wakamba wakiwa na Wakikuyu ni Ngema community. Hiyo ndio kitu yenye tuko nayo. Na hiyo coalition ikikuja inaweza kuwa mzuri sana. Na alafu mimi nataka niseme Kalonzo, kuja tu kwa meza na usikuwe na uoga yenye unakuango nayo. Hata kama utaweza, usikuwe na hiyo uoga. Kuja ushikane vizuri tuweze kupeleka huyu mtu anaitwa Samoei Ruto nyumbani. Mtu wa uongo, mtu wa kutuibia pesa zetu, kutupelekea pesa zetu, kupeleka bibi yake nazo Dubai. Tumechoka. Tumechoka kabisa kupeleka pesa zetu kutumiwa vibaya. Na tumesema Ruto anazega kuzega. Ruto azege kuzega mpaka tunako. Na tunasema Gen Z, maandamano yetu ni lazima ijulikane yenye tuko nayo. Hii maandamano yenye tumepanga kutokea ni lazima tutokee. Na maGen Z sisi wote tutatokea. Mpaka watu jue tunagodha kugodha. Mnasikia watu nako. Watu nako kwa hiyo maandamano zetu. Huyu mzee ni lazima asege Sigoi. Atumnauo na uongo yake tumechoka nayo.